Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibuni sana waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Fikiri Salehe Kitego, alimaarufu nafahamika kwenye mitandao ya kijamii kama Wakili Msomi. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable, tawi ambalo lina historia kubwa kidogo. Tumewaita leo kuzungumzia vitu vichache hususani kuhusu tawi, lakini pia kuhusu Simba yetu. Moja ya vitu ambavyo tunahitaji kuvizungumza, kwanza tawi letu ni kubwa, linatimiza miaka miwili sasa, na tumeona tuna haja au tuna kila sababu ya kuwaita na kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari mliokuwepo pamoja na wasiokuwepo kwa kutuunga mkono na kututangaza vizuri. Lakini pia kitu ambacho tunahitaji kujulisha au kuwajulisha wanasimba, sasa tunajiandaa na msimu wa 2025-26 na ni dhahiri shahiri viongozi wapo kazini. Tutakuwa wachoyo wa fadhila tukikaa kimya bila kuwasifia viongozi kwa mapambano ambayo wameyafanya kwa msimu wa mwaka 2024-25. Viongozi wamepambana sana. Tulianza msimu tukiwa tunasema tunajenga timu, na kweli timu tumeijenga na tumejipata. Baada ya kujipata, moja ya mafanikio tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Lakini kama haitoshi, kwenye mbio za ubingwa wa NBC Premier League, nafikiri mpaka mechi ya mwisho ndio inaenda kuamua bingwa nani. Haya ni mafanikio kwetu. Kwa kipindi ambacho tunaenda nacho, tupo kwenye kipindi cha usajili, lakini tukaona ni vyema tukawaambia wana Karume Unstoppable kujiandaa na kujizatiti kwa msimu ujao. Lakini pia tuko hapa kuushukuru uongozi na kuomba uendelee na mshikamano kuiendea Simba ya msimu ujao. Bila wao kuwa wamoja na haiwezekani kupatikana Simba nguvu moja. Hivyo tukiwa kama tawi la Karume tunawaunga mkono viongozi wetu, tunawapongeza. Lakini itoshe kusema msimu ujao utakuwa msimu wa moto sana, na tunaamini kwamba viongozi wapo kazini. Tunafahamu kuna sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea kwenye klabu. Mojawapo ni wazungumzaji, haswa wale wa mitandaoni. Sisi kama Simba, kauli yetu mbiu ni Simba nguvu moja. Tunahitaji hiyo kauli izingatiwe sana. Huu sio muda wa kunyosheana vidole kama alivyosema tajiri, kama alivyosema mwekezaji wetu. Msimu umekwisha na tunaenda kuanza msimu. Kama tunaenda kuanza msimu, hakuna namna, inabidi tuwe wamoja, tuwe Simba nguvu moja, ili tuwe bora. Na usajili unaofanywa ndugu zangu ni usajili wa kishindo, usajili mkubwa. Sasa kama unafanyika usajili afu sisi bado tunapiga kelele mitandaoni, manake hautokuwa na maana. Hivyo tutulie kama viongozi wetu wanavyotuambia, tuzingatie kujiandaa kwa ukamilifu kuendea msimu wa 2024 25 25 26, sorry, kuendea msimu wa 2025 26, na imani tunaenda kuchukua vikombe vyote ambavyo tunaenda kushiriki. Simba! Ubwela! Wanasema ubaya ubwela season 2. Kama itapendeza tutabariki pia wakituletea kwamba season 2 ya ubaya ubwela, hatutokuwa nyuma, tutaiunga mkono. Jambo la msingi na la muhimu Tanzania nzima, na wasii wana Simba kushika kauli ya Simba nguvu moja.
Hii ndio kauli yetu ambayo itatubeba kwenye msimu wa 2025-26. Wapo ambao wanasema kwamba tuandamane tusisapoti timu. Jamani, sisi sote ni mashahidi. Hawa wadhamini ambao tunawaona wanakuja, wanakuja kwa sababu ya sisi mashabiki. Wanakuja kwa sababu ya Simba kuna utulivu. Wanakuja kwa sababu ya Simba ni bora. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable nasema kwamba tawi la Karume Unstoppable liko tayari kwa kuisapoti Simba. Tunajiandaa na msimu, tunajiandaa na Simba Day, tunajiandaa na jezi bora za mdhamini mpya. Unajua tunakwenda kuvaa Diadora. Diadora anajulikana bara lake duniani kote. Kwa hiyo naamini kabisa udhamini wa Jayrutty utatuletea kitu bora sana. Kwa hivyo tujiandae wana Simba. Sivyo Unstoppable? Ndio. Tuko na Simba, tuko pamoja. Karibuni waandishi, karibuni wasemaji wangu. Nafikiri ni muda mzuri wa kuzungumza na wanasimba wenzetu. Karibuni sana waandishi wa habari.
Ni lazima ipite kwenye moto. Na Simba sasa hivi tunapopitia huku ndio ubora wa Simba unakoelekea. Tutasemwa sana, tutathaminifiwa sana, lakini mwisho wa siku kuna mwamba aliyefanya hivi vitu mpaka ikafika pale. Hawa wote tunaowaona ambao sasa hivi wanakuja kuisabili Simba, hawa wote walikuwepo mida yote, lakini hawakuja kwa sababu ilikuwa Simba haijalelewa. Hawakuja kwa sababu Simba ilikuwa iko down, lakini alijitokea mwamba akaibrandi Simba akaifikisha hapa. Leo tunamwona Jayrutty yule pale ameifikisha hapa. Leo tunawaona Sunderland wanakuja, halafu tunakuja watu kutaka kutuharibu. Tunasema hivi, uongozi wetu tuko pamoja nao, tajiri wetu tuko pamoja naye, na Jayrutty anakuja kuja kutuongezea. Na sisi wana Simba tusikubali kugawanywa. Kwa nini tusikubali kugawanywa? Kwa sababu tutakapogawanyika lengo litawapatikia na wapata. Simba tutasajili Simba, lengo letu ni ndani na nje. Lakini tunasema kikosi cha 24 25 kimefanikiwa kutukatia vichaka vyote. Hivi vichaka mwaka robo wameisha lini? Ni nani walioondoa familia ya mwaka robo? Ni viongozi kina nani walioondoa familia ya mwaka robo? Ni viongozi kina nani walipeleka Simba fainali? Alafu leo wewe unapata wapi jeuri ya kusema viongozi wetu wameharibu? Wameharibu kitu gani? Kufungwa na Yanga, kufungwa na mtani. Utachezaje mpira usifungwe? Kama hutaki kufungwa, kacheze drafti. Lakini unapokuwa kwenye mpira uhakikishe tumeipenda Simba kwenye raha, tutaishi Simba kwenye furaha, na tutakwenda na Simba popote pale tulipo. Tunawaambia kama Unstoppable, tunaunga mkono viongozi na tunawaasi wana Simba wote popote walipo. Hii ndiyo Simba yetu, tumeichagua wenyewe. Wacha itutese, tutakufa nayo.